Ukinikaribisha nyumbani kwako usitegemee kama mimi nitakuwa sawa na wageni wengine. Yaani mgeni unampelekea msosi hivi, yeye anaangalia pembeni kama yuko busy na TV hivi, kama hakuoni hivi. Blaza, mimi nikija nyumbani kwako nikisha kuona tu unakuja na msosi, nakwambia kabisa blaza, tembea taratibu, usije ukajikwaa ukaanguka msosi ukamwagika. Blaza, mimi niangalie pembeni, nife njaa, nikonde, haiwezekani blaza. Tena usije ukajichanganya. Yaani nipo nyumbani kwako unaniambia hivi, jisikia kama upo nyumbani kwako. Yaani nipo nyumbani kwako unaniambia nijisikie kama nipo nyumbani kwangu. Blaza, hautaamini. Mimi ukishaniambia tu hivyo, kwanza style ya kukaa kwenye kiti changu inabadilika. Kama nikaa vizuri, basi nachukua miguu yangu naweka juu ya meza, nakunja nne, nakaa kama bosi, nachukua remote nabadilisha mimi channel ninayotaka mimi, mara Wasafi, mara ITV, mara Clouds, mara Crown. Mimi ndo controller. Nikichoka hapo hivi, naenda kwenye friji, nachukua soda, nachukua juisi, nachukua bia, nachanganya na kunywa. Jisikie upo nyumbani. Naambia kabisa hivi, blaza, msosi ukishakula ukiisha, kapakue jikoni. Mimi naenda jikoni najikadiria, najaza msahani hivi hivi, msahani mkubwa, jisikie upo nyumbani. Tena nitauliza kabisa nani mwingine nimbebee msosi ambaye hajashiba, nimbebee msosi. Mimi nikiwa nyumbani wenyewe wanajua kabisa, wakishaona mimi naenda kupakua msosi, wanasema kabisa hivi, jamani, kuna watu wengine hawajala, tupakue kiustaarabu. Afu unaambia jisikie upo nyumbani. Basi unanichukuliaje wewe? Jisikie upo nyumbani. Haya.